Pongezi zako Dosa hazijaambatana na furaha kuona Shomari Kapombe ameingia kwenye kinyang'anyiro.
Furaha yangu ni kwa sababu ni Mtanzania.
Umefurahi kwa sababu ni Mtanzania.
Lakini sio hayo ambayo unayaminishia wewe.
Mtanzania ndiye, lakini si mchezaji wa timu ya taifa, anachezea Simba, ndo kapteni wa Simba so.
Ndio kapteni wa Simba hivi sasa.
Sana kula usinga kama.
Basi hongera kwake. Lakini furaha haijaenda tu kwa Shomari, hadi kwa wana Simba wenyewe pia wamefurahi.
Sasa.
Watanzania ambao wenye mapenzi ya dhati na nchi pia wamefurahi.
Sasa.
Lakini zaidi familia ya Shomari Kapombe imefurahi sana.
Sasa. Ni heshima.
Sio jambo dogo jina lako kwenda kutangazwa pale Cairo Misri.
Mama hatari kule.
Sio jambo dogo.
Do.
Siku ya tuzo ina maana Shomari Kapombe atakuwa amekwea pipa kwenda mpaka Cairo Misri, si ndio? Akiwa amevalia suti yake kali, si ndio?
Ndio.
Akiwa anasubiri kutangazwa kama yeye anaweza kuwa mchezaji, sina hakika kama atakuwa.
Bora.
Lakini kitendo cha yeye kwenda kufanya mahudhurio tu pale ni heshima kubwa kwa taifa.
Sawa sawa.
Lakini wanahabari, Shomari Kapombe amefuata nyayo za Fiston Kalala Mayele. Shomari Kapombe amefuata nyayo za Djigui Diarra. Wakati sisi tunacheza mashindano haya fainali, tulikuwepo hiyo,
Kumbuka.
si ndio? Kwa hiyo Kapombe amefuata nyayo.
Ndio.
Lakini kwa wakati huu tunamzungumza Kapombe zaidi kwa sababu ndio aliteuliwa,
Ameonekana yeye
ameonekana yeye. Vilabu vyote vina wachezaji wangapi? Vina timu ngapi? Ligi yetu 16 tufanya ligi kuu, si ndio?
timu nyingi sana.
Kila timu weka wachezaji 20.
Wengi sana.
20 mara 16.
Wengi sana.
Alafu naenda DRC.
Wachezaji 320 Tanzania nzima.
Wachezaji 300 kaonekana yeye.
20.
Ndio maana nikasema kama wachezaji na wao pia wakisimama kwenye uzalendo, Instagram ingejaa pongezi za Shomari Kapombe. Sababu Azam ina wachezaji 33. Yanga 32. Simba 33. Singida. Kwa hiyo kwa kifupi, kitu alichokifanya Shomari Kapombe ni kikubwa. Ni kikubwa. Kama tukiacha uchale uchale huu, kila mtu anaweza kumpongeza Kapombe.
Sawa, bwana Dosa, leo tarehe 24 ni siku ya kuadhimisha, tunaadhimisha kikawaida michezo na amani. Na wewe ni mtu wa mpira, wewe ni mtu wa michezo. Mara kadhaa tumekuona kwenye ngumi, umeenda uwanjani. Tuambie wewe kama mdau wa michezo hapa Tanzania, ni kwa namna gani wewe unafurahishwa ama unaenjoy kuona nchi kwa ujumla pamoja na watu wake wanadumisha amani kwenye michezo? Kwa maana nafahamu katika kipindi cha miaka hii mitano sidhani na sikumbuki kama kuna siku mechi imeahirishwa kwa sababu nchi haina amani. Dosa.
Jambo la kujivunia sana na ni jambo la kujipongeza kama Tanzania.
Kabisa.
Swala la amani unagusa moyo wa mtu.
Kweli.
Swala la amani unagusa maisha ya mtu ya kila siku.
Kweli.
Jonas, neno amani ni dogo sana, lakini neno ambalo unaweza ukaishi nalo miaka 100.
Sahihi sana.
Neno amani.
Amani.
Sisi kama Tanzania tumefanikiwa sana. Na mimi nazungumza hususan kwenye nyanja za kimichezo. Moja, tumepata wanahabari wengi sana sana kwa sababu ya amani.
Yeah. Kweli.
Lakini nyinyi wanahabari ni mashahidi. Leo Yanga na Simba zimenufaika kwa kiasi kikubwa. Amani ya nchi, wao wanachukua kila goli milioni 10.
Kweli.
Ukienda Goma ya mambo yapati.
Kweli.
Wenzetu kila siku wanatutumia salamu.
Sudani huko.
Hongereni sana Watanzania. Amani hii imetufanya tunajivunia uwanja mkubwa Benjamin Mkapa.
Kweli.
Amani hii awamu ya sita hii tunajivunia 2027 kwa uwezo wa Mungu tunacheza AFCON hapa.
Kabisa kabisa. Amani ya nchi.
Amani ya nchi hiyo. AFCON mbali, tumetoka kumaliza mashindano ya Chani.
Chani, yes.
Zaidi ya nchi 30 zilikuwepo hapa.
Kweli.
Na hakuna hata nchi moja imeondoka inalalamika kuhusiana na hii. Tunazungumza kwenye mambo ya mpira wa miguu, kwenye michezo kwa ujumla. Lakini amani yetu inayosimamiwa na rais imempeleka Simbu mwanariadha.
Yeah.
Amekwenda kutuwakilisha vyema kule
Yeah, kweli. Mchezo wa Olympic duniani.
duniani.
Kabisa kabisa, na amekuja na medali.
Unajua nilitamani sana siku moja nimwambie Simbu tupige tu picha, alafu anipe siri yeye anavyokimbia.
Ndio, ndio.
Lakini amani hii tunajivunia nayo, tuna knockout ya mama
Ngumi.
10. Juzi nilikuwepo pale Mafia boxing wale wanaitwa, si ndio? Nilikuwepo.
Na ukakaa VIP kabisa. Yuko tulikuwa eneo moja pale.
Jonas bwana. Ha?
Mtu hatari.
Si ndio?
Ndio.
Nimekaa VIP pale. Kwa nini nimekaa VIP? Chana hayo mambo.
Tulivu.
Kwa hiyo kuna haja na kuna sababu ya Watanzania wote kupitia hii mambo ya mpira, kwa sababu sisi tupo kwenye hizi sekta ya michezo, kutambua na kuthamini mafanikio ya michezo, lakini pia amani imetusaidia kwa kiasi kubwa si kufika hapa.
Kabisa.
Zamani kuna mtu wangu mmoja alikuwa ananiambia wachezaji wenye dini ya Kiislamu walikuwa wanacheza kivyao, wachezaji wenye dini ya Kikristo walikuwa wanacheza kivyao.
Lakini sasa hivi kabisa kabisa.
Tuna interaction. Tunakaa maskani na makabila. Mimi maskani kwangu hapo nakaa na makabila watu wanatoka kanda za ziwa huko. Zamani walikuwa wabishi kweli.
Lakini sasa hivi mna enjoy kabisa kabisa.
Tunapiga nao story. Maisha yanakwenda.
Yeah.
Kwa hiyo ni jambo la kuthamini na ni jambo ambalo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kutufikisha hapa tulipofika. Tuna sababu zaidi ya milioni kuienzi amani. Jonas, kikinuka hatuendi uwanjani pale.
Kweli.
Hatutazungumza mimi na wewe hapa.
Kweli.
La kumalizia Jonas, taka tuzungumze na nyinyi kidogo mno, hususani hawa watu wenye wanahusiana na ulinzi. Mimi juzi baada ya Yanga kufungwa Malawi, kuna boda moja nilikuwa napita, nikakutana na mtu kanisimamisha na kanikataza nisiingie mule ndani.
Kwa sababu
Yule mtu amevaa jezi ya Simba. Baada ya kuzozana kwa muda mrefu, yule mtu akatoa kitambulisho kwamba yeye ni askari. Nikamwambia hapana, ukiwa askari huruhusiwi kuvaa jezi ya hizi timu. Tuna ghadhabu, tumefungwa Malawi. Wewe unakuja umevaa nguo ya Simba unanizuia, mimi nitakutafsiri vipi?
mashabiki mtani
Kwa hiyo tunawaomba wenye mamlaka haya, mtu anapokuwa kazini, watu hao kwenye sekta ya ulinzi wao wasivae hizi jezi za Simba na Yanga, wasivae
na timu nyingine.
na timu nyingine, hususan tena Yanga na Simba ndo mbaya kweli.
Sasa
Kwa hiyo mimi niwashukuru ndugu zangu, mwisho kuambia endeleeni kuienzi amani tulioachiwa na wazee wetu.
kabisa kabisa kabisa.
Asanteni sana, na baada ya mechi tutakula ubwabwa. Asante sana.